Mwijaku ameweza kutaja sababu za kuondoka Clouds FM na kujenga Crown Media. Anadai kwamba anaangalia hela. Mtangazaji mpya wa Crown Media Mwijaku kwa mara ya kwanza ameeleza sababu za kuondoka kwenye kituo cha habari cha Clouds Media. Mwijaku anasema sababu kubwa iliyomuondoa licha ya kuwa na ukaribu na Alikiba, kikubwa ilikuwa ni hela. Anasema hakuna mtu ambaye anajua familia yake, wazazi wake na ndugu zake wanapitia shida gani, hivyo hawezi kumsikiliza mtu. Mwijaku aliweza kueleza hayo baada ya kuonekana kwamba ni kama akakimbia Clouds, ndipo alipodai kwamba yeye huwa anaangalia pesa na huwa haangalii kile anachofanya hata kama brand ni kubwa hapo anapofanyia. Hivyo alidai kwamba yeye na Alikiba waliweza kukaa chini na kuweza kushika karatasi na kumtajia dau, na ndipo ambapo aliweza kusaini mkataba huu. Kwa upande wake Mwijaku anadai kwamba baada ya kuulizwa kwamba mbona Baba Levo adai kwamba yule kutoroka kituo chake, ndipo alipodai kwamba pesa ya Baba Levo ni ya kamari, kwa hiyo ina laana, na pale alipo amegongwa muhuri wa laana kwa kuwa pesa yake haiwezi kukaa kwa kuwa inacheza kamari, yeye anatafuta pesa kwa halali. Hivyo Baba Levo anadai kwamba ametoroka, na Mwijaku anadai kwamba Baba Levo aliweza kushinda pesa nyingi tu, lakini hadi sasa hana shilingi 10 kwa kuwa pesa za kamari ni zina laana, na mtu yote anayecheza kamari amegonga muhuri wa laana, na kudai kwamba anataka aanze sasa kuwachonganisha wachekeshaji wanaokuja kwa sasa kati ya Leonardo na Ndaro, ambapo anadai kwamba baada ya kuishiwa pesa ndipo ameamua sasa kuwachonganisha na kuwagombanisha wachekeshaji hao ambao wameibukia kwenye uchekeshaji na kuweza kutikisa zaidi kwa hapa Tanzania, na kudai kwamba media aliyoanzisha Baba Levo sio ya kwake, ni ya mwanamke wake wa Ujerumani ambaye huwa anadate naye Baba Levo. Hivyo ameweza kumsaidia aweze kufungua hiyo media ambayo inajulikana kama ni 7 Media ambayo ni mpya kabisa kwa sasa, ipo online na inaweza kufanya vizuri zaidi. Hivi ndivyo ambavyo Mwijaku aliweza kueleza sababu ambazo zimefanya aweze kuondoka Clouds Media na kuhamia Crown Media ya Alikiba, kwamba yeye anachoangalia ni pesa na hawezi kucheza kamari kama anavyocheza Baba Levo, kwa kuwa kamari unawekwa muhimu.